Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na MWIJAKU, HAMISA MOBETTO pamoja na ZUCHU. MWIJAKU bwana ameweza kumponda sana mwanadada ZUCHU baada tu ya kuwa ZUCHU ametangaza siku ya jana kwamba watu bwana inabidi wajiandae kisaikolojia kwa sababu sasa hivi anaenda kutoa wimbo ambao kiukweli utaleta heka heka mjini. Anawaandaa watu kisaikolojia. ZUCHU anasema ni kwa sababu hataki lawama, kwa sababu anajua impact ya huu wimbo ambao anaenda kufanya. Kwa hiyo watu wasije wakaanza kumlaumu kwamba bwana ZUCHU, kwa nini hukutuambia mapema? ZUCHU, kwa nini hukututaarifu mapema? Watu tukajipanga kwa sababu huu wimbo bwana umeleta maafa mjini. So ZUCHU anasema anawaandaa kisaikolojia kwa sababu hiti ambayo anaenda kuitoa kiukweli itatikisa mjini na watu itawaletea maafa. Unaona bwana, akimaanisha wasanii wenzake, akimaanisha mashabiki wataacha kusikiliza nyimbo za watu wengine wote na kwenda kusikiliza wimbo wake tu. Kwa hiyo ni wimbo fulani hivi ambao lazima utaleta impact, ndio maana akaamua kuandaa mashabiki. Sasa MWIJAKU bwana akawa amesikia ile kitu, na tunafahamu moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa hivi bwana vinaongelewa sana mitandaoni, kila ukipita, kila chocho, kila kona utakuta ni EP ya mwanadada HAMISA MOBETTO. Kiukweli EP ambayo imeleta hamshamsha, watu wanamponda HAMISA MOBETTO, lakini yeye ndo hivyo anazidi tu kuchapa mwendo. Asikilizi ya watu, asikilizi ya wanafiki, hujui kuimba lakini yeye ndo mwendo anazidi kuchapa. Kama watu wanasema kwamba ukitazama video yake ile ya ex wangu remix mpaka sasa hivi na milioni 6, kitu ambacho kwa msanii mkubwa, kuna wasanii wengine wakubwa wanaimba sana, wanasifiwa na watu wanaimba sana, lakini namba kama zile hawajawahi kuzifikisha. Kwa hiyo it's just ni business. HAMISA MOBETTO haangalii sana kipaji, yanaangalia business. Hicho wanasema ni kipaji juhudi. Maana yake kipaji unakuwa nacho kidogo, lakini juhudi unakuwa nazo kibao ili kuhakikisha kwamba unafika mbali zaidi. Sasa MWIJAKU bwana baada ya kumsikia ZUCHU anasema hivyo, wakati huo huo na HAMISA MOBETTO bwana kuna EP yake ambayo anitambulisha kwa sasa hivi kwa watu. MWIJAKU bwana amekuja na kusema lazima ZUCHU atangaze kutoa wimbo kwa sababu HAMISA MOBETTO ni msanii mkubwa sana, ambapo ZUCHU ndo kwanza anajitafuta, lakini HAMISA MOBETTO yeye kashamaliza safari. HAMISA MOBETTO yeye ni mkubwa kuliko ZUCHU. ZUCHU amemkuta HAMISA MOBETTO kwenye game. Kwa hiyo ZUCHU anamuogopa sana HAMISA, ndio maana sasa anasema MWIJAKU kwamba baada ya kumuona HAMISA MOBETTO ametambulisha EP yake, ZUCHU anang'ang'ana pia apite mule mule ili watu pia waweze kumsikiliza, kwa sababu hakuna tena wakati mwingine wa kutoa mziki wake tofauti na huu wakati ambapo HAMISA MOBETTO anatafuta anatambulisha EP yake. Kwa hiyo inabidi ZUCHU ajichomeke mle ili watu waweze pia na yeye kumsikiliza kwamba tumbebebebe jamani, kuna ZUCHU pia huku katoa wimbo, inabidi tumsikilize pia. Unaona bwana, huyu akaja akasema huyu sio bure baba Bikra. Sasa kwamba usimfananishe na ZUCHU wetu please, usimfananishe HAMISA na ZUCHU wetu, kwa sababu kwamba nampenda sana HAMISA ila kwa hapa hapana jamani, nampenda sana HAMISA ila kwa hapa hapana jamani. Huyu hapa manake amepinga kwamba ZUCHU hawezi bwana kumwogopa HAMISA kwa sababu HAMISA MOBETTO kipaji chake kiko chini au mngesa kwamba yani zamwamu wa huyu bwana ZUCHU kazidiwa uzuri tu na sio kipaji wala ukubwa alionao sasa hivi kimziki. Unaona bwana kwamba ZUCHU kwa HAMISA kazidiwa uzuri tu na sio kipaji wala ukubwa alionao kwa sasa hivi. Kwa sababu kwamba ukimsifia mtu namsifia tajiri hadi tajiri mwenyewe ananuna, anaona hapa anajaribu, hapa anajaribu, ndo hii sasa. Unaona bwana kwamba ukimsikia mtu anamsifia tajiri hadi tajiri mwenyewe ananuna, basi ndo hii. Kwa sababu kwamba huyu mbaba kuna kitu hakipo sawa kabisa, maana sio kwa pumba hizi anazoongeaga.
Kwa sababu kwamba anasema kwamba yani this, anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba anajitekenya alafu anacheka mwenyewe. ZUCHU na HAMISA wapi na wapi jamani? Kwa sababu kwamba ukisikia Mungu sio Athumani, basi Athumani mwenyewe ndo huyu sasa. Kwa sababu kwamba yani huyu Menina, yani huyu na Menina kweli, sijui namna gani. Kwa sababu kwamba kama tahila hivi huyu. Kwa sababu kwamba toka lini mlio wa kasuku na mlio wa bon na mlio wa bom vikalinganishwa, ukorofi huo. Kwa sababu kwamba kweli kabisa HAMISA Mobetto nampenda, ila hapana, ZUCHU yupo juu. Kwa sababu kwamba huyu ni mtu kwamba huyu mtu ni mfitinishaji. Anasema kwamba hafai kabisa kwenye jamii, napenda sana kuropoka huyo. Kwa sababu kwamba kusoma sio kupata akili, huyu jamaa na watoto wake wanamuona hamnazo kichwani. Kwa sababu kwamba hapo hadi HAMISA anashangaa MWIJAKU anaongea nini hicho. Kwa sababu kwamba alivyomkataa mtoto wa mwenzio, ulivyomkataa mtoto wa mwenzio lo, hadisi wewe. Sasa kwamba ana kipwete huyo, ana kipwate. Mwingine sasa kwamba hata anachokiongea kieleweki, maskini wa Mungu. Kwa sababu kwamba baba ana dhambi, ana dhambi huyo. Yote hayo ni kwa sababu ya njaa. So watu wameweza kumkataa MWIJAKU na kuona kwamba MWIJAKU bwana amempa sifa HAMISA Mobetto ambazo hazimstahili. Amempa sifa HAMISA Mobetto ambazo kiukweli hata yeye akikaa chini akazitafakari anaona kabisa haingii kwazo, kwa sababu watu wanadai HAMISA ana kipaji chake akiwezi kulinganishwa na mwanadada ZUCHU kutokana na maneno ya watu na jinsi ambavyo HAMISA Mobetto anaimba. Lakini kuna bonus video ambayo kaweza kuitoa HAMISA Mobetto inaitwaje ile video? Kitu kama Pop It, au sio? Ya mle mbona ameimba vizuri kabisa, nimbea Belea, kinywaji chake ambacho sasa hivi yeye ni brand ambassador. Na kiukweli ana improve kila itwayo leo. HAMISA Mobetto bwana sio yule wa nyuma. Leo hii anavyoimba kiukweli, kuna nyimbo ambayo akipatia hivyo unaona yes, hii safi, ameipiga vizuri. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.